Moja kati ya matukio ambayo yame blow up this week kupitia social medias ni pamoja na tukio la Jux kwenda kufunga ndoa ya kitamaduni na Priscilla nchini Nigeria. Man, limekuwa ni tukio kubwa sana ambapo tumeona mastaa kibao akiwemo Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Bill Nass, Nandy, D-Voice, Jinako na wengine kibao, ambapo hao ni moja kati ya A-list tu ambao nimewataja. Wameungana na Jux kuelekea nchini Nigeria kwa ajili ya kwenda kumuoa Priscilla. Kiukweli ni sapoti kubwa sana Jux ameipata. Sasa kwa wale wenzangu na mimi ambao watakuwa wanapata sintofahamu sasa kwamba huyu Jux ni ndoa ya ngapi sasa hii anaifunga na Priscilla. And of course ni sahihi kujiuliza hivyo kwa sababu mnamo Februari mwaka huu hapa Jux alifunga ndoa ya kidini, yani dini ya Kiislamu pamoja na Priscilla ambayo ilifanyika nchini Tanzania, na mastaa kadhaa tuliona walihudhuria harusi hiyo akiwemo Abbah Process producer huyo hapa, S2kizzy pamoja na Bill Nass ambao walionekana kwenye picha. Hasa mtu anaweza kawa anajiuliza kile ambacho kilifanyika mwanzo ni nini? Ilikuwa sio ndoa? Man, ile pale ilikuwa ni ndoa exactly kabisa, lakini kwa mujibu wa mama yake Priscilla, ambapo kwenye moja kati ya interview ambayo alishawahi kuifanya alisema kwamba harusi ya mwanae itasherehekewa mara nne, ambapo sherehe mbili zitafanyika Tanzania na sherehe mbili zitafanyika Nigeria. So upande wa Tanzania tunaona tayari engagement party ilishafanyika na ndoa ya kidini tayari ilishafungwa. So kilichobaki sasa hivi ni ndoa ya kitamaduni ambayo sasa ndo sasa hivi wameenda kuifunga huko nchini Nigeria, na nafikiri hiyo ndo itakuwa final destination wedding kama mama yake Priscilla alivyotuelekeza. So kwa haraka haraka tusiomfahamu Priscilla, majina yake kamili anaitwa Priscilla Ajoke Ojo, mwanadada ambaye ni mwigizaji na mwanamitindo kutoka nchini Nigeria. Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2001 ndiyo siku yake ambayo alikuja duniani, yani alipata kuzaliwa. So kumbe Jux kaoa kitoto cha 2000 bana. Right. Priscilla alianza kuigiza akiwa na miaka 3 tu, ambapo kufikia mwaka 2012 ambapo tayari alikuwa na miaka 11 alijizolea umaarufu mkubwa sana kupitia movie ya Toyin Abrahams au Jeleloye ambayo ilitoka mwaka 2012. Mama yake Priscilla ni mwigizaji mkubwa sana nchini Nigeria na anaitwa Iyabo Ojo. Mwaka 2021 Priscilla alimaliza masomo yake ya chuo katika chuo kikuu cha Babcock University kilichopo nchini Nigeria. So Priscilla alikutana na Jux mwaka 2024 ambapo mwezi wa 7 mwaka huo Jux alikuwa ameachia wimbo ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Maboss. Hatuagizwi na Maboss, sisi wenyewe Maboss. Sasa katika harakati za kupromoti wimbo huo, Jux akawa amempost Priscilla kupitia page yake ya Instagram. So wadau wengi wakahisi kwamba maybe Jux anafanya promo tu ya wimbo wake na hamna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya wawili hao. Man, lakini baada ya muda kusonga kidogo tukaona issue kama ikawa inakuja kuwa serious kidogo baada ya Priscilla pia kumpost Jux kupitia page yake ya Instagram na kuandika caption ambayo ilisomeka mine. Sasa hapo ndipo Ambea ikabidi waongeze userious kidogo na waingie machimboni kuchimba kwamba huyu Priscilla ni nani, kwa nini amposti Jux na amwandike mine, kuna kitu gani kinaendelea? Baadaye Jux akaja kuthibitisha kwamba yeye na Priscilla ni official kabisa baada ya kwenda Nigeria kwenda kukutana na mama yake, ambapo issue yao ikaja kutambulika official kabisa na wawili hao wakawa wachumba rasmi, na ndipo Jux akaja kuachia ngoma ambayo ilikuwa ni special dedication kwa Priscilla ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Olorunfemi, ambapo Diamond Platnumz alipewa featuring humo ndani. So hiyo ilikuwa ni short background namna ambavyo Jux pamoja na Priscilla waliweza kukutana, lakini pia kwa ambao hatumfahamu Priscilla ni nani, amezaliwa mwaka gani, mama yake ni nani, anaishi wapi kwa sasa hivi, amelelewa na nani. So I guess kwa haraka haraka tumepata kugusia hizo sehemu na tumeweza kuelewa. So let's go to our main point bana. Nafikiri hiki sicho ambacho kimetuleta hapa. Point kubwa ni namna ambavyo hawa mastaa kutoka TZ wameweza kuua au wameweza kupendeza kwenye sherehe hiyo ambayo imefanyika Nigeria. Kwa upande wa wanaume, tukianza na timu ya Diamond Platnumz.
Mapinki tunaingia na matilio ya Tanzania tatubeba mgongoni, aya tatubeba mgongoni.
Halo,
Ni mwendo wa mapinki.
Ndio tumewaambia takiwa tuvae hivyo kwa mujibu wa kamati ya upande wa Mungu.
Jamaa, sasa tuje kitofauti tutakiuka harusi ya watu.
Nini? Tuacheni na mapinki yetu. Tatubeba mgongoni. Aya.
Ambapo yeye alikuwa na Ommy Dimpoz pamoja na D-Voice. Kumbuka sare ilikuwa ni pink bana, so itategemeana na wewe mwenyewe utakavyo design na kuishona. Man, hawa washikaji waliua kinoma, kuanzia outfit, namna ambavyo wameingia kitofauti. Tunaona washikaji wametoka kwenye bonge moja la Rolls Royce, mpaka nikawa najiuliza hii Rolls Royce Diamond katoka nayo Tanzania, lakini kumbe hapana bana, wamezikuta huko huko. So Diamond alikuwa pamoja na Ommy Dimpoz pamoja na D-Voice, lakini kwa upande wa Ommy Dimpoz pia aliweza kuua sana. Kama tunavyomfahamu Ommy Dimpoz ni mtu wa fashion na ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya kuvaa. As you can see ameua sana, though nilivyojaribu kupita kwenye baadhi ya comment bana huko Instagram, baadhi ya wambea wanasema kwamba Ommy Dimpoz amekamia sana mpaka mwisho wa siku ameharibu kuweka kitambaa cheupe kwenye hiyo sare yetu. Yes, Nenga pia ni moja kati ya washikaji ambao waliapia kwenye sherehe hiyo na waliua sana. Of course, yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa Bennett sana na bwana harusi. Right. Mke wake pia namzungumzia Nandy. Hapa naweza kusema kwamba huyu ni moja kati ya wadada ambao waliliwakilisha vyema taifa la Tanzania kwenye sherehe hiyo. Ukiachana na kupendeza, kitu kingine ambacho nilikipenda zaidi kwenye harusi hiyo ya kitamaduni ni namna ambavyo familia ya Priscilla kutoka Nigeria ambavyo ilikuwa ikimtanguliza Mungu. Na hii ni clip ambayo inaonyesha namna ambavyo ndugu zake Priscilla wakiwemo mashangazi na mama yake walivyokuwa wakiomba, man, ambapo walikuwa wanamwombea kwamba ndoa yake ikawe ya afya, Mwenyezi Mungu amjalie watoto wengi, watoto wa kiume.
Amen. May you have a lot of boys and girls. Amen. Will bless the fruit of your womb.
Amen. Thank you.
Thank you.
You won't lack in wisdom.
Amen. Happy birthday. Happy married life. May your home be blessed. Amen. May you find joy. Amen. May you have a lot of boys and girls. Amen.
Man, that was very touching for me. Man, lakini pia mwanadada au mtangazaji wa kipindi cha XXL namzungumzia Mina Ali alionekana pia akiwa na Jinako. And of course outfit yake ilikaa utamu sana. Kwa mara ya kwanza namuona Mina Ali amevaa gauni na alipendeza sana for sure. Last but not least ni mwanadada Irene Paul. E bwana, huyu ni mwigizaji kutoka tamthilia mbalimbali nchini Tanzania. Tumemwona kwenye Jua Kali, lakini pia kwa Wakongwe tumemwona kwenye movie nyingi sana hapo nyuma. Bro, ameua sana. Hebu mwangalie namna ambavyo alikuwa ameapia kwenye outfit yake. So kiufupi it was amazing na watu walipendeza kinoma kinoma noma. Na hapa nimejaribu kuangalia tu kwa upande wa Tanzania, lakini pia kwa upande wa Nigeria, ben, watu walikamia kinoma mzee, watu waliua. Na walikuwa na sare yao, of course ilikuwa ni kitu kama gold and stuff like, so mtaalamu sana wa rangi, lakini nafikiri sijaenda mbali sana, ilikuwa kitu kama gold na manakshi mengine. So unaweza ukaniambia kupitia ukurasa wa comment kwa upande wako nani ambaye unahisi alipendeza zaidi kwenye harusi hii ya kitamaduni ambayo imefanyika nchini Nigeria. Mimi ni Duncan 99, the baddest boy Babylon Engine Town. Unaweza ukanicheki kupitia mitandao ya kijamii, Instagram natumia @Duncan99, lakini pia TikTok natumia @Duncan99, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube channel yetu kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa unatupa nguvu na unatusupport, lakini pia unaweza ukalike video hii ili iweze kumfikia na mwingine.